Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada hii ya siku ya leo. Ni ibada ambayo najua kabisa kwamba maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Ni siku ambayo Mungu ameifanya na ni siku ambayo Mungu ametukutanisha mahali hapa tena kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya urejesho, kwa ajili ya kibali na kwa ajili ya kurejesha mambo yote mazuri ambayo adui shetani ameondoa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, haijalishi ni mambo mangapi mabaya ambayo yamekutokea katika maisha yako, lakini amini kwamba siku ya leo kupitia ibada hii Mungu anaenda kutenda muujiza katika maisha yako. Mungu anaenda kurejesha mambo yote mazuri ambayo shetani ameondoa katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema siku ya leo kwamba jinsi Mungu anavyoweza kuondoa uchungu katika maisha yako. Jinsi Mungu anavyoweza kuondoa uchungu katika maisha yako. Kwa hiyo kupitia neno hili tarajia kwamba kila eneo la maisha yako ambako kumekuwepo na uchungu kwa muda mrefu, huo uchungu unaenda kuondolewa leo katika jina la Yesu. Amen. Tunachukua somo letu katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 13 na mstari wa 14. Biblia inasema, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu ya chokaa na ya matofali na ya mashamba. Haleluya. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali na wakafanya maisha yao kuwa ya uchungu kwa sababu ya mateso. Haleluya. Leo uchungu unakoma katika maisha yako. Leo uchungu unakoma katika mahusiano yako. Leo uchungu unakoma kwenye biashara yako. Leo uchungu unakoma katika kila eneo la maisha yako. Nataka ufahamu jambo hili siku ya leo kwamba Farao ni mfano wa shetani asiyetaka kuona utamu wa aina yoyote ile katika maisha yako. Mara zote kama vile ambavyo Farao alifanya maisha ya wana wa Israeli kuwa na uchungu kwa sababu ya kazi ngumu ya matofali, ya chokaa na ya mashamba, ndivyo ambavyo na adui shetani yuko hivyo hivyo. Hataki mara zote kuona utamu wa aina yoyote kwenye maisha yako. Mara zote anatamani aone maisha yako ni machungu, ndoa yako ni uchungu, kazi yako ni uchungu. Kila kitu shetani anatamani aone kwamba kinakuwa na uchungu, kinakosa utamu katika maisha yako. Lakini leo uchungu unaondolewa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tambua jambo hilo. Farao ni mfano wa shetani asiyetaka kuona utamu wowote katika eneo lolote lile la maisha yako. Na tunavyoongea siku ya leo, yawezekana kwa muda mrefu shetani au watesi au watu wabaya wamefanya maisha yako kuwa machungu. Amen. Au yawezekana ugumu wa maisha umefanya maisha yako kuwa machungu, au magonjwa yamefanya maisha yako kuwa machungu, au hasara unayopata mara kwa mara katika biashara zako imefanya maisha yako kuwa machungu, au migogoro kwenye mahusiano isiyokoma imefanya maisha yako kuwa machungu. Yawezekana muda huu au yawezekana kwa muda mrefu, kila kitu katika maisha yako ni kichungu, hakina utamu wowote. Lakini muamini Mungu leo. Haleluya. Amini kwamba leo Tunaenda kuomba kwa Mungu kwamba kila kitu kichungu katika maisha yako kigeuzwe kuwa kitamu. Amen. Tarajia kuanzia leo kwamba kila kitu ambacho adui amefanya kichungu katika maisha yako kinaenda kugeuzwa kuwa kitamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Sikia mtu wa Mungu, katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Ni habari za wana wa Israeli walikuwa wanasafiri jangwani, wanasafiri nyikani kwa muda mrefu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana hata wewe leo safari ya maisha yako, safari ya ndoa yako, yawezekana safari ya familia yako, au safari ya biashara yako, au safari ya uchumi wako, au safari ya mahusiano yako, imekuwa ni ya nyika, imekuwa ni ya jangwa, imekuwa ni ya uchungu, imekuwa ni ya majuto. Haleluya. Yawezekana umefika mahali panapoitwa Mara. Maana wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri jangwani walifika mahali ambapo palikuwa panaitwa Mara, na tafsiri yake ni kwenye maji machungu. Amen. Yawezekana wewe umefika mahali panapoitwa Mara kama wana wa Israeli. Yawezekana umefika mahali ambako kila kitu katika maisha yako ni kichungu. Yawezekana umefika mahali ambako ndoa imekuwa ni chungu, maisha yako yamekuwa ni machungu, mahusiano yako yamekuwa ni machungu, nyumba yako imekuwa ni chungu, biashara imekuwa ni chungu, kazi imekuwa ni chungu. Yaani kila kitu katika maisha yako kimekuwa ni kichungu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana uko hapa siku ya leo na unajiuliza, lini maisha yangu yatapata ladha tamu kama watu wengine? Yawezekana uko hapa na unalalamika kama wana wa Israeli walivyolalamika walipofika pale Mara kwenye maji machungu. Yawezekana unalalamika kwamba ni lini Mungu atahusika na maisha yangu. Yawezekana unalalamika kama wana wa Israeli, kwa nini Mungu ameacha maisha yangu kuwa machungu siku zote? Yawezekana unajiuliza kwa nini watu wengine wanafurahia utamu wa maisha. Yawezekana unajiuliza kwa nini watu wengine wanafurahia utamu wa ndoa, utamu wa biashara, utamu wa taaluma yao. Unajiuliza kila mara kwa nini watu wengine wanafurahia utamu wa huduma. Unajiuliza kila mara, mbona watu wengine wanafurahia utamu wa mahusiano, lakini kwa nini mimi maisha yangu yamekuwa ni ya uchungu? Mahusiano ni machungu, ndoa imekuwa ni chungu, huduma imekuwa ni chungu, biashara imekuwa ni chungu. Yaani unajiuliza kwa nini wewe kila kitu ni kichungu, lakini watu wengine wanafurahia utamu wa maisha. Haleluya, haleluya. Nataka ufahamu siku ya leo kwamba ni wakati wa Mungu kugeuza chochote kilicho kichungu katika maisha yako na kuwa kitamu. Haleluya. God is going to restore the sweetness in your life. Haleluya. Kuanzia leo unafunguliwa kutokana na roho ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikia, Musa alipomlilia Mungu kwa habari ya wana wa Israeli, Mungu alimwonyesha Musa mti. Haleluya. Biblia inasema naye Musa akakata ule mti akayatia katika yale maji, na yale maji yakawa matamu. Biblia inatuambia hivyo katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 25 kwamba Musa alipolilia Mungu kwa habari ya wana wa Israeli waliokuwa wanalalamika kwa habari ya maji kuwa machungu, Mungu alimuonyesha Musa Mti. Naye Musa akaukata ule mti akautia katika yale maji, na yale maji yakawa matamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufahamu jambo hili kwamba Yesu Kristo anaitwa mti wa uzima katika kitabu cha Ufunuo. Amen. Yesu Kristo